Ndio.
Yeah.
Maneno yalikuwa mengi.
Of course, Mungu ni mwema, alhamdulillah.
Ndio. Msukumo wa hili uliupata wapi? Yeye tu kakushawishi ama wewe mwenyewe uliona unahitaji kuingia kwenye ndoa ya pili?
Hakunishawishi na mimi wala sijamshawishi, ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Yeah, ndio maana tumefikia hapa. Yeah.
Okay. Yaliongeleka mengi lakini leo mmefanikisha. Natamani tukusikie wewe mwenyewe unamwambia nini mumeo?
Nachoweza kuambia ni kwamba namthamini, nampenda sana na anajua. Tumweke Mwenyezi Mungu kwenye hili, atutangulie kwenye ndoa yetu yenye heri na amani, na iwe ndoa ya mwisho inshallah. Tuwe mfano kwa wengine inshallah. Yeah.
Tunajua wewe sio ndoa yako ya kwanza wala yeye sio ya kwake ya kwanza.
Yeah.
Wazazi kupokea kwamba nyinyi tayari mmeshakuwa hivi na mko tayari kwa ajili ya hili, ilikuwaje?
Walipokea vizuri kwa sababu tayari kila mmoja ana ukomavu wa ndoa. Kwa hiyo kila mmoja kapikika kivyake, kila mmoja ana ujuzi. So na imani hii tutaishi vizuri kwa sababu kila mmoja ana ujuzi. Yeah.
Okay. Sawa, ulimsifia siku moja ukasema ni baba mzuri kwa mwanao.
Yeah.
Yaani ana habagui watoto. Na wewe ni mama yupi kwa watoto wote wa kwake na wa kwako?
Yes. Ni mama bora, na hicho nadhani ndio kigezo cha kwanza alikiangalia kwangu. Aliangalia moyo wangu na nafasi yangu kama mwanamke, kama mama kwa watoto wake na kwa watoto wangu. Yeah.
Okay, na nimekuuliza hivyo kwa sababu tunafahamu aliyekuwa mke wake ana mtoto akiwa uko tayari kuja kumlea na yeye.
Yeah. Yeah. Why not? Mtoto wake ni wa kwangu na wa kwangu ni wa kwake. Yeah.
Safi. Kwako ndugu yangu umevuta jiko kwa mara nyingine, hongera.
Asante sana, tumshukuru Mungu tu.
Ndi neno la furaha kwa mkeo na jamaa zake na jamaa zako pia.
Neno la furaha ni kumwambia kwamba nampenda, nampenda na yeye ndo mwanamke wa maisha yangu na ndo rafiki yangu, kwa sababu mimi sina rafiki. Nachoamini yeye ndo rafiki yangu, yeye ndo msiri wangu, yeye ndo mtu ambaye ananipa furaha katika maisha yangu. Kwa hiyo kikubwa nitaendelea kumpenda na nitaendelea kumthamini siku zote katika maisha yangu, kwa sababu tumepitia vitu vingi sana, na katika vitu ambavyo tulivyopitia ni vilitufanya tuwe makini na kuto kusikiliza upepo wa watu. Kwa marafiki zangu nawapenda, ni watu ambao wamenisupport kuanzia tangu siku ya kwanza mpaka hapa tumefika. Kiukweli nikisema nianze kutaja sumu moja moja aliweza kunisupport, ila kitu kikubwa tu, kuna kaka yangu anaitwa Sadala Shimo Mari, umeona vizuri, kuna ndugu yangu Duma, yani tumepambana sana kwenye hili. Wapo watu wengi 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 wengi, kuna Adam Kesh, kwa hao wote ni watu ambao tunapambana, na bila kusahau kuna mtu mwingine anaitwa Hosea. Hosea amekuja mapema sana hapa na yeye ndo alikuwa anawaelekeza watu. Kwa hiyo uone ni jinsi gani ambavyo ni upendo wa namna gani. Bila kusahau kuna ndugu yangu mwingine anaitwa Saidi Kubri. Umeona vizuri, naye pia huyu nimeanza naye mbali sana. Yaani tangu mchakato unaanza yeye alikuwepo yani. Kwa hiyo wapo watu wengi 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 wengi, lakini kitu kikubwa tu mimi sina neno la kuambia, ila nashukuru kwa kuendelea kunisindikiza kwenye hii safari yangu ya furaha, kwa sababu leo ni siku ya furaha, ni siku ambayo nimetimiza ndoto yangu kumuoa mwanamke ambaye nilikuwa nampenda na yeye ananipenda, ni mshikaji wangu. Yani nimemuoa mshikaji wangu, kwa mfano kwamba nimechukua hela yangu mfuko huu nimeweka mfuko huu. Kwa hiyo yale yale tu yani.
Okay, labda pengine ungemwagia maua yake. Kuna watu ambao pia mara nyingi wanamfuatia kwenye mitandao ya kijamii, ni mtu maarufu, watu wanamuona, kila mtu anakuwa na tafsiri yake kichwani. Hebu mpe maua yake. Shamsa ni mwanamke wa namna gani?
Mimi mpaka niwe na mahusiano na mwanamke kuna vitu huwa naviangalia. Cha kwanza naangalia akili yake sana kuliko kitu kingine chochote. Mimi napenda sana akili ya Shamsa. Yani naipenda sana kuliko kingine chochote. Kwa sababu kuna mtu anaweza akamjudge yeye kwa jinsi ambavyo alivyo ni msanii hivi, lakini ni mwanamke wa namna nyingine sana, ni mtafutaji, mpambanaji, anajua. Yani ukimwambia leo hii mimi nina laki, hivi laki tuizalishe tupate shilingi ngapi, anakwambia okay, tufanye kitu fulani, tufanye kitu fulani kabisa, unaona. Kwa hiyo binafsi ni mwanamke special sana kwangu na naamini kabisa kwamba yani sijuti kuwa naye, na sijui ni kwa nini waliokuwa naye wakamwacha. Yani unamuoa mwanamke kama huyo afu unamwacha. Yani ni kitu kikubwa sana. Nikwambie kitu kimoja, nakupenda sana, nakupenda sana na wala hutoweza kujutia kuwa na mimi. Nakupenda sana sana. Wewe ni mshikaji wangu, wewe ni rafiki yangu.
Safi. Umesema unawashukuru wengi kwa kufanikisha hili, kupambania hili.
Yeah.
Kulikuwa na changamoto zozote la kufelisha? Japo tunajua kweli kulikuwa kuna maneno ambayo kwenye uhusiano wenu yalitaka kutingisha hilo, na mlilipambaniaje?
Kitu kikubwa tumejifunza, sisi katika mahusiano yetu tuna kitu kinaitwa tuongee. Yaani mimi nikiwa na la kwangu kama nimelisikia naweza yani ninamuita mwenzangu namwambia njoo tuongee. Kwa hiyo tukiongea tunalichakatua, tunajua. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mimi ni mbea, mwanamke wangu mimi ni mbea, sisi ni wambea. Kwa hiyo maana yake ni kwamba yani ukiniletea la umbea, jua mimi nitakuja kumwambia tu.
Watetaji wazuri.
Yes, yani sisi hata hapa tupo kwenye hii harusi tujue tu kabisa kwamba tukitoka hapa lazima kuna watu tutawateta tu. Yes, kwa hiyo tuko hivyo yani.
Sawa, unawaambia nini wale ambao pia labda pengine wanaweza kusema hawa wataachana tu kwa sababu huko nyuma walitokea kwenye ndoa na wameingia kwenye ndoa hii, ndoa labda pengine haitadumu. Unawaambia nini wambea sasa ambao pia na nyewe huwa mnawateta?
Kitu kikubwa cha kuwaambia tu ni kwamba watasubiri sana kwa sababu si tuna formation yetu ya maisha yetu. Kwa hiyo mimi namjua na yeye ananijua. Kwa hiyo ukiniambia kwamba wataachana, basi watasubiri. Tushasikia maneno mengi sana. Kuna watu washasema, washamwambia kwamba yule anaolewa na mwanaume gani, mwanaume sijui nini, washaongea. Lakini sasa huyo mwanaume gani ndo nipo naye hapa. Kwa hiyo yani hata kama wenyewe watasubiri, huyo mwanaume gani ndo mimi. Kwa hiyo mwanaume gani ndo Mlilo. Kwa hiyo hata wafanye nini yani, sisi hatuwezi kuachana.
Ndoa nyingi za mastaa saizi zimekuwa hazidumu.
Yeah.
Nyinyi mnahisi ndoa yenu itakuwa mfano kwa mastaa wengine?
Mimi nimemuoa Shamsa Ford, sijamuoa Star, na yeye kaolewa na Hussein Lugendo. Kwa hiyo kuna wakati tukiwa ndani tunatoa hizo brandi zetu kwamba mimi ni mwigizaji, ni mwigizaji, sio anauza madera, mimi nauza nguo. Bana, huko tunavitoa hivi.
Kwa kumalizia, dini yako inaruhusu wanne, ili najua wengi wanalikwepaga. Wewe ulishakuwa kwenye mahusiano ndoa na ukatoka umeingia kwenye hii. Yeye kasema anatamani iwe ya mwisho. Kwako unatamani iwe ya mwisho ama kwa sababu ya dini utafuata sunna ya Mtume?
Yeye ndo kaniongelea neno langu mimi, na ninashangaa sio kwa nini yeye ndo kaniongelea. Yaani mimi yeye ndo wa mwisho. Yaani mimi huwaga sio mtu ambaye anapenda kuhangaika kwenye mahusiano. Napokuwa na mahusiano na mwanamke mmoja, tukimalizana ndio ambao naondoka. Kwa hiyo mimi naamini kwake nishamaliza. Mke wangu nishakuoa mimi ndo nishamaliza. Kwa hiyo ni hivyo tu yani.
Bana, all the best, Mungu awajalie.
Yeah. Yeah, okay, asante. Asante sana.